Ah, hebu ngoma ya nani hiyo?
Ah, hii ngoma ya jamaa fulani hivi kaja kuna nani?
Hebu testia mwana. Hebu jaribishia nisikie. Hebu piga, hebu piga.
Bali nianze upya kabisa.
Sound Music.
Ah!
Sauti ya mtu mbovu Rwanda West toka ndani ya
Jamaa wapi huyu?
Hiyo vipi jamaa?
Jamaa wapi?
Huyu jamaa.
Eh?
Huyu jamaa bwana anakaa sehemu fulani hivi lakini
Au ni mgeni?
ni mgeni humu Kashishi eti Kashishi nani?
Wapi?
Humu Kagera lakini sio mgeni sana kivile. Anakaa humu lakini kaja juzi juzi tu yani ndo akafika akaona hapo manjonjo nini?
Akaja studio.
Eh, akaja kutoa hii ngoma lakini yuko vizuri.
Mbona jamaa anakuwa kama wa moto hivi? Yaani anakuja kwenye level kubwa kabisa.
Yaani hadi mimi nashangaa jamaa yuko vizuri yani.
Kuna watu wana viwango maana. Hivi na mimi unaweza kunitengenezea wimbo?
Eh, wimbo
Wimbo wote tu.
kama wewe ukifika fresh.
Ah, ila mimi nataka sawa.
Eh.
Unitengenezee sebene moja hatari. Kama ile. Masanga dugu dugu. Masanga dugu. Papa unama.
Ah,
Haya, papa. Papa na sangi.
yani hapa ndo umefika.
Eh?
So unaona hapa manjonjo nini micontrol kama
Masanga dugu dugu. Nataka ile unipigie ile kama kufila sasa.
eh,
Nataka niwekee vitu fulani hivi. Sasa si unajua mimi nina uwezo wa kuimba kama Fally Ipupa.
nakubali. Sure.
Oh! Au nikutestie?
Wewe testi tu testi mwanangu hapa show.
Sema maproducer mnazingua.
Ah, wewe testi mwanangu tuone.
Unaweza kumtestia wimbo.
Si unamuona mwenzako hapa alifika akaanza kutesti.
Sound Music.
Jamaa wangu ulimgongea?
Nilimpigia mwanangu yani acha kabisa yani.
Nimeisikia na mimi hiyo kama inaendana kabisa Kikongo kabisa hii.
Sasa
Unajua sisi tuliokaa Kongo bwana tumechanganyikiwa na rumba.
kweli kabisa yani mimi mwenyewe naelewa yani.
Yale madude, yale madude. Oh, mbaya zaidi kwa yule uliyempenda, wewe unakonda, yeye ananenepa na mawazo, na mawazo.
Wewe
Kuachwa, kuachwa, kuachwa ni shughuli pevu. Ah, mbaya zaidi. Nataka unipigie ya hivyo rumba.
sasa wewe fanya hivi.
Sawa.
Unataka rumba?
Nataka rumba.
Unataka rumba?
Rumba kabisa ile.
Ngoja, yani mambo fulu hapa yani. Mambo shwari.
Hebu kwanza igonge hii. Hebu iweke hapa nisikie. Kwenye huu mstari wa mbele hapa. Hapa kwenye mstari maana mwanzo nimeisikia.
Ah.
Weka tu kuanzia hapa. Hapa hivi.
Hapa.
Hebu weka hapa. Hebu achia.
Kila siku machungu kama nimekula zenu kama roho zinauma hali zenu usingizi kupendwa ni
Wewe. Hey. Wewe hebu rudisha. Ile unajua bwana, kuna watu wanawasha, kuna watu wanawasha, kuna watu wanawasha.
Ah, mwanangu. Utaimalizia utamu wangu. Sasa tufanye kitu kimoja.
Niambie mwana.
Wewe si umekuja hapa kutoa ngoma.
Sasa
Wewe ngoja nikufanyizie manjonjo mwanangu.
kitu unajua nataka yaani sio nipigie rumba, sio nipigie dance, sio nipigie singeli hapa.
Utoke. Tufanye hivi. Pige kwaito.
Kwa hiyo.
Eh. Au unaonaje?
Kwa hiyo na mapiano sisi zinaenda na aje.
Eh. Sasa hivi wewe unatoa nyimbo za kisasa.
Haya, nikichanganyikiwa sasa, nikichanganyikiwa.
Eh.
Nipigie ya Michael Jackson, nipigie pop hapa.
Ah, zile T. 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 Cha cha T.
Najua kabisa nakuwa na shida.
Inuka sasa uje T. T.
Wewe producer, mbona unakuwa na mikwala babu?
T. Ah. Ndio inawezekana, ndio tulivyo bwana. Mikwala lazima ili mtu umburudishe.
Eh, na yeye apate mzuka.
Lazima uwe na mikwala eh.
Hata
Mikwala fulani hivi. Oya, imba hapo rudia fulu eh.
sio kama unakuta producer amenuna mzee.
Umenuna kama vile unataka kuua.
No.
Ah, hamna hiyo.
Eti producer anakuona wewe msanii boy. Hiyo sio poa mwanangu.
Hamna. Kwanza msanii inatakiwa ni akija sawa.
Eh?
Kama hajui kuimba, unamshawishi.
Ajue kuimba.
Eh, yani unakuwa yani akikosea unamwambia, "Ah, mwanangu ila upo vizuri ila Rudia kidogo tu hapo, yani ulikosea kidogo. Sio sana.
Au unamwambia, "Oh mwanangu, itakiwa upande au ushuke."
Itakiwa upande hapo, panda kidogo tu.
Au rekebisha, kuna maneno yanakubana.
Ila hapo upo vizuri. Alafu kama nakosea matamshi unamwambia tu, ah, hapo mwanangu, ila umekosea kutamka, hebu tamka vizuri, ila uko vizuri sana. Usimshushe moyo kwamba eti ah, hili jamaa halijui kuimba, linaiacha biti linaenda hivi. Ah ah.
Alafu na yeye anataka afanye kitu.
Unakosea.
Ila kuna wanasanii wengine wanazingua mwanangu.
Sawa, lazingua lakini unaenda nao hivyo hivyo.
Unajua mimi kuna story moja, kuna muuni nilimkutaga, nilimkutaga studio.
Story gani?
Sawa. Kaenda studio pale anaanza, "Oh mwanangu, mimi nataka nirekodi." Kanikuta pale mimi narekodi ngoma langu moja hivi nilikuwa napiga. Ah, nataka nirekodi, ila sasa nimekuja natamani wewe piga tu beat hapo. Piga beat napata wimbo.
Ah ah.
Maana hiyo.
Hiyo mbaya. Ya kupiga biti kwanza afu ndo wapate wimbo.
Yaani ile eti
Sasa ndo nini sasa hapo?
shai kwa yaani ile nawateseka sana maproducer.
Kujipa kazi.
Ya jamaa alizingua.
Kwa hiyo jamaa ulimpigia biti.
Akamwambia jamaa alimwambia, "Wewe mwanangu, mimi kupiga beat siwezi. Kama vipi katengeneze wimbo afu utanikuta."
Afu uje. Ah.
Ndio hivyo mwanangu.
Sasa wewe si umesema nikupigie zile za kina Michael Jackson, zile za King. T T T.
Nipigie pofu tu hapo.
Yaani mambo yaende shwari, si ndio hivyo?